Ndugu zangu wa Tanzania, nimefurahishwa na ujumbe ambao umekuwa ukipita kwenye vyombo, kwenye mtandao wa kijamii siku ya jana kwamba mtumishi wa Mungu Apostle Musiba kwamba amefariki. Ile message jana nilivyoiona nilifurahi sana, tena nikashangilia sana kwamba wale maadui baada ya kushindwa mbinu zao zote za kumwangamiza na kumzuru mwanaharakati na mtumishi wa Mungu Apostle Musiba, sasa wameamua kumua kwa maneno. Jana nilipokea message, watu wamenifuata ni boxi, wanasema bwana, huyu ndugu yako amekufa, Musiba amefariki kabisa, sawa sawa na jina lake. Kwa kweli nilicheka sana, nikasema hivi, pamoja na kwamba sijamsikia yeye akikanusha, yeye akiongea, au kwa bila sababu, mimi najua hizi taarifa ni hila. Baada ya mafisadi wahujumu uchumi wasioipenda amani ya Tanzania kuona ndege ya Tanzania imeachiwa South Africa, ndege imeachiwa, sasa wakaamua sasa kumzushia kifo mtumishi wa Mungu Apostle Musiba. Kwa nini namwita ni apostle? Kazi anazozifanya ni za kitume, ni za kujitoa muhanga kwa ajili ya taifa lake. Mimi niwaambie tu kweli, wale ambao mmetengeneza message ya kumzushia kifo, fanyeni hima tu mkamuombe msamaha, yani mkatubu, na mkishatubu itakuwa ni neema, itakuwa ni baraka kwenu. Na msipotubu, ninaona ugonjwa wa kuharisha juu yenu. Mlio mzushia kifo mtumishi wa Mungu Apostle Musiba, ninaona matumbo ya kuhala kati yenu, yaani mtakuwa mnahala muda wote tu, yaani na wameelewa. Si tumeona jamani, huyu mtumishi wa Mungu alisema, alizungumza habari baadhi ya viongozi wa serikali wa vyama kumtukana Mheshimiwa Rais. Si mmesikia? Nani anayefichua? Si ni Musiba anayesema? Watu wakamtukana, watu wakambeza kwamba huyu bwana anatukana wastaafu, anawadharaulisha si nini, anavunjia heshima. Lakini mwisho wa siku Mungu akasema isiwe shida, ngoja nidhibitishe kama mtumishi wangu. Tukaona amenaswa kina Makamba, akina Nape, wakanaswa yale mazungumzo. Tukaona akina Kinana akanaswa yale mazungumzo. Tukaona kwa kina na nani wengi wamenaswa, nani yule mwingine yule na mzee Membe naye akanaswa yale mazungumzo, na amekiri, Membe alikiri kwamba kweli alisema sauti ni ya kwake, wengine amekiri. Kwa hiyo ni ushuhuda mmoja kwamba anachokifanya huyu mheshimiwa huyu nani huyu Apostle Musiba anafanya kitu ambacho ni cha kweli ambavyo havina uongo ndani yake. Tumeona hata ndege ilivyokamatwa, watu walishangilia sana, ndege imekamatwa, sasa ndege imeachiwa, Tanzania tumeshinda, Mungu ametukuzwa. Unajua, ngoja nikwambie, hata South Africa wale majaji waliziona hila ya damu. Kamwombeni msamaha, sababu kumzushia kifo ni ishara ya kwamba yeye ni mtu wa muhimu sana kwenu. Lakini sema kwamba tu Mungu wa mbingu ninayemtumikia anahitaji vijana wazalendo kama alivyo Apostle Musiba, na nimtie moyo popote anaponisikiliza huyu mwanaharakati Musiba, kokote aliko Tanzania, awe nje ya nchi, ndani ya nchi, kokote.
Kwamba utumishi wake umesikika masikioni mwa Watanzania. Nimeona mnaonyesha damu kama vile utafikiri unamwaga maji kwenye ndoo.